Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii.
I will not die poor, sitakufa nikiwa maskini. Nisikilize, ndani ya wiki hii na kwenda kuachilia roho ya utajiri juu yako na kukataa roho ya maskini. Biblia inasema umaskini wako utakuijia ghafla kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Ni kwa sababu gani? Kuna roho inayoingiza umaskini ndani ya mtu, na mara ghafla umaskini wako unaingia kwako kama mnyang'anyi na kama vile mtu mwenye nguvu ambaye ametekwa na mwenye silaha. Na kwenda kuondoa hiyo roho ya kutekwa, kwa sababu Biblia inasema maskini anachukiwa hata na ndugu zake, hata na jirani zake, bali tajiri ana marafiki wengi. Na kwenda kuachilia mlango wa utajiri wako, maana Isaya 43 na ule mstari wa 4, Mungu anasema atakupa watu na kabila za watu. Kumbe mtajiri anakuwa na watu, lakini maskini anakosa watu. Kwa nini umekuwa maskini? Kwa sababu umefungua biashara, umekosa watu wa kununua. Umetaka kufunga ndoa, umekosa watu wa kusimama na wewe. Umetaka kujenga nyumba, umekosa watu wa kukuuzia viwanja. Umekosa watu wa kukuletea pesa. Na kwenda kukomesha umaskini. Operation hii ni operation kubwa ya kinabii, inasema I refuse to die poor, nakataa kufa maskini. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu, lakini uangamivu wa maskini ni umaskini wake mwenyewe. Kumbe maskini anaangamia, maskini anakuwa ni mgonjwa, hana pesa kununua dawa. Maskini anakuwa amepanga nyumba, hana pesa kulipa kodi. Maskini ananunua kiwanja, hana pesa ya kujenga. Maskini ananunua gari, hana pesa ya mafuta. Uangamivu wako ni umaskini wako. Naitwa the Sniper One. Baba amenituma niondoe umaskini wako. Na uondoa kwa namna gani? Zaburi 82:4, Biblia inasema muokoeni maskini na muhitaji, muopoeni mkononi mwa wadhalimu. Kumbe kuna wadhalimu ambao wamekusababisha uwe maskini. Madhabahu za kwenu, uchawi zimekufunga, hao ni wadhalimu waliokukamata. Baba amenituma kwa mafuta juu ya kichwa changu na kwenda kuondoa wadhalimu wako, na kwenda kuondoa wabaya wako, na kwenda kuondoa waliokamata hiyo ndoa. No maskini, ninapozungumzia umaskini tu, sizungumzii tu umaskini wa fedha. Aliyekosa afya ni maskini wa afya, aliyekosa ndoa ni maskini wa ndoa, aliyepata ndoa ni tajiri wa ndoa. Na kwenda kukomesha, I refuse to die poor, or I will not die poor. Sitakufa nikiwa maskini. Na mtu aliye maskini ni mtu wa huzuni. Mungu atakuijilia kwa wokovu. Kumbe umaskini, huzuni zako zote zinasababishwa na roho ya umaskini. Ninakuombea kwa Mungu ndani ya wiki hii kwamba uweze kuja niweze kuondoa roho ya umaskini. Piga kelele, sema I refuse to die poor. Nakataa kufa maskini. Hautakufa na umaskini wa afya. Kabla hujafa utakuwa umiliki afya yako. Hautakufa hujajenga nyumba, hautakufa hujaendesha gari, hautakufa hujaolewa. I refuse to die a poor. Biblia inaniambia kuna mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro alikufa akiwa maskini, na hata alipokufa akiwa maskini, alipokuwa kule, mara ghafla aliyekuwa tajiri duniani akaenda kumtuma aliyekufa akiwa maskini. I refuse to die poor. Hautakula makombo, utakula chakula kizuri. Neema iwe juu yako. Ni Ubungo Riverside, the Sniper One hapa. Nipo tayari kukukomboa. Amani ya Bwana iwe nawe.
Nitabiria pale. Ukaniambia usikate tamaa, kuanzia tarehe 28 utapata mamilioni ya pesa.
Tarehe 28 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
12.
Ndio.
Pesa zinakuja.
Professor.
Not give up.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina baba.
Sawa?
Amina baba.
Kabla kufika tarehe 28 mwezi huu, utajua kwamba mimi ni nabii the Sniper One.
Amina baba. Amen.
Yes sir.
Baba ananiambia anakuletea msaada kutoka sehemu ambako akili yako haijawahi kutegemea.
Amen. Amen.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimechelewa, Mungu ameviachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amina baba.
Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 12 nikapata simu. Nikapigiwa kuwa nahitaji tuonane. Basi nikaonana naye, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nikafanyiwa transfer ya milioni 20.
Hey! Hey! Watu wanaroga. Hey!
Sema hey!
Hey!
Ulivyokimbia pesa zije kwako.
Amen. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Flasharani.
Mimi kazi yangu ni kukuonea.
Amen.
Na wewe kazi yako ni kuamini kile nilichokiona.
Amen.
Jamani, madhabahu ya hapa hayadanganyi, kwa sababu wakati naenda nyumbani nilikuwa na 5,000 tu. Nafika barabarani nikaona gari inapunguzwa mwendo, kuangalia ni afisa wa Wizara ya Fedha alikuwa tunafahamiana. Wizara ya Fedha. Sasa hiyo maana ilikuwa ni 5,000, akanipa 70,000, akaniambia chukua nauli.
70?
Amen.
Sniper one flash ready.
Basi kuanzia siku ile nikasema, ha, mbona nimetoka tu katika ile kanisa afu nakutana na mtu ananipa Nilikuwa nimekata tamaa.
Na ulikuwa umekata tamaa.
Sasa kuanzia hapo nikasema, basi ile kanisa la maajabu sana, nakaa kwa ndugu. Baada ya hapo rafiki yangu wa Marekani akanipakishia chumba, lakini ilikuwa ni chumba cha 50,000. Lakini juzi Jumatano nikahama kutoka chumba cha 50,000, maana ilikuwa sijazoea hayo maisha. Nimehamia nyumba ya 200,000 kwa mwezi. Nimepitia madhabahu nyingi, lakini hapa ndo nimekombolewa, ndo nimeonekanika.
Ndio umeonekanika. Kuna mabinti wenzako warembo kama wewe, wasomi kama wanakuangalia pale. Una nini cha kuambia kuhusiana na Nabii the Sniper?
Jamani, yani wote wanaohangaika kwa manabii wengine, sijui watumishi wengine, waje hapa Riverside kwa Nabii Sniper One. Rafiki yangu wewe wa Marekani akamfanyia tena transfer kutoka NMB kuniletea CRDB.
Hela gani? Nyingine?
Nyingine, rafiki yangu.
Akakuingiza. Si muujiza?
Yeah.
Utaingizwa pesa katika jina la Yesu.
Baba yangu ana upako. Baba yangu ni handsome boy.
Kwani kuna mtu mmoja anaumia huko?
Handsome boy.
Mimi ni handsome, sio handsome?
Handsome, eh?
Nimebarikiwa na sasa hivi nimepata sehemu ya restaurant kuanzia Jumamosi ndo nafungua, nishapata vijana wa kuweza kunifanyia kazi.
Unafungua wapi?
Pale pale Tabata Bima.
Chakula?
Chakula, eh.
Ya mama ntilia au restaurant ya mgahawa?
Restaurant kimgahawa.
Ya kisasa.
Ya kisasa.
Amepokea pesa kwa mkono wa nabii milioni 20.
Yes.
Na wewe upokee zaidi katika jina la Yesu.
Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.